Solidarity, mshikamano. Hii ni salamu ya wafanyakazi. Kwa majina naitwa Mambo Anatori Mkufu, ni mtumishi wa umma, natumikia kampuni ya ETDCO. Ni kampuni inayohusu ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umeme na ni kampuni tanzu ya shirika la umeme nchini TANESCO. Lakini pia mbali ya kuwa mfanyakazi, mimi ni kiongozi wa wafanyakazi kwenye kampuni ya ETDCO kama mwenyekiti, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Kinondoni TUICO. Tarehe 19 ya mwezi wa 7 nilimwandikia katibu mkuu wa chama tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 barua ambayo inahusu matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia ufujaji wa fedha na uvunjifu wa katiba ya chama, nikitaka anijibu zile ajenda ambazo nilizokuwa nimezielezea mle ndani kwenye barua yangu. Barua yangu ilikuwa ina ajenda 7. Lakini so far kitu cha ajabu ambacho ni cha kusikitisha, katibu mkuu hakuijibu ile barua na badala yake alimwagiza katibu wa mkoa kuniandikia barua ya kunihoji mimi kulikoni nimeandika barua ya jinsi hiyo kwake yeye katibu mkuu. Na baada ya kuniita kikao hicho cha kunihoji cha kamati tendaji ya TUICO mkoa wa Kinondoni siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 8, tulifanya kikao pale Travertine Hotel Magomeni, ambapo kikao kiliingiliwa kwa maana ya kwamba aliingia mjumbe ambaye si mtu ambaye si mjumbe wa kikao, na akawa akikiongoza kikao kifanye na kuazimia kitu gani, na huyu mtu si mwingine bali ni mwanasheria wa chama. Sitomtaja kwa jina, lakini ni mwanasheria wa chama, na mambo aliyokuwa akiyaelezea ili yafuatwe kwa nia ya kuadhimia juu yangu, kimsingi alikuwa si haki, ama niseme hayaendani na katiba. Zumuni na nia ilikuwa ni kunisimamisha uongozi, na sofa wamenisimamisha uongozi wa uwenyekiti wa tawi la ETDCO kwa sababu ya kuandika barua ambayo kimsingi niliandika kwa kuzingatia maslahi ya chama, lakini pia kuzingatia maslahi ya wafanyakazi ama wanachama. Sasa ni kwa nini nikachukua hatua ya kuja kuzungumza na nyinyi wanahabari? Nimechukua hatua hiyo kwa sababu barua ambayo nimeiandika imekosa majibu, na kwa sababu imekosa majibu, barua niliyoandikiwa mimi ya kusimamishwa uongozi, nimeambiwa ninaweza kukata rufaa kwa katibu mkuu wa chama, mtu ambaye ndiye niliyekuwa nimemwandikia barua ya kujibu tuhuma ambazo zinakihusu chama. Kwa mfano, miongoni mwa vitu ambavyo nilivyokuwa nimeomba katibu mkuu avijibie kwenye barua yangu hiyo ya tarehe 19 Julai ilikuwa ni pamoja na matumizi ya mabaya ya pesa za chama. Katibu mkuu alinunuliwa gari binafsi Toyota Land Cruiser pamoja na kujengewa nyumba, lakini pia mwenyekiti mstaafu alinunuliwa shamba pamoja na kununuliwa Toyota Kluger na Pawatila kwa ajili ya shughuli za kilimo. Sasa chama chetu cha TUICO kama chama cha wafanyakazi kinategemea michango ya wanachama, ambapo financial status ya chama haiko vizuri kiasi hicho cha kuweza kuwanunulia viongozi magari ya kifahari, kuwajengea majumba, ili hali chama hakiwezi kununua hata fulana kama hizi kuwagawia wanachama za Mei Mosi. Badala yake wanachama wanapaswa kununua. Kama sio mwajiri anunue, basi wanachama binafsi wanapaswa kununua, ili hali wanachangia fedha zao kila mwezi. Nitamnukuu Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa aliwahi kusema ya kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sisi wafanyakazi, nguvu zetu pamoja na maarifa yetu ndio mtaji wetu ambao tunawauzia waajiri wetu. Haijalishi wewe umeajiriwa na serikali ama sekta binafsi. Sasa pesa ambazo sisi tunakatwa kwenye mishahara yetu haziwezi zikatumika tu hovyo hovyo, mtu akatumia jinsi anavyoona yeye inafaa. Kwa mfano, serikali pia inatukata kwenye mishahara yetu, pay as you earn. Lakini serikali inapokata makato kwa maana ya kodi, inaonyesha vitu gani inakwenda kufanya. Kwa mfano, miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo mwisho wa siku ina reflect kwa wananchi, ni manufaa kwa wananchi. Sasa chama kama chama chetu cha wafanyakazi TUICO kinatumia pesa za wanachama kwa vitu ambavyo ni very personal. Kumnunulia katibu mkuu gari ni kitu personal, kwa sababu katibu mkuu ni mbali ya kuwa ni amechaguliwa na wanachama kuwa katibu mkuu, ni mwajiriwa Ni mwajiriwa wa chama, hivyo analipwa mshahara, analipwa marupurupu mbalimbali. Sasa kumnunulia gari ni kitu ambacho haki make sense. Financial stability ya chama hairuhusu hivyo. Kwa mfano leo hii wanachama wasichangie kwa muda wa miezi mitatu, chama hakiwezi kujiendesha. Sasa inawezekanaje kununuliana magari, kitu ambacho sio sawa? Lakini achilia mbali hilo, chama kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya chama. Katiba ya chama ndio mwongozo wa shughuli zote za chama, na katibu mkuu Mzee Boniface Nkakatisi ndo msimamizi wa shughuli za chama. Sasa chama hakijafanya vikao vya kikatiba ambavyo vipo kikatiba, vikao vya kamati tendaji ambavyo vya ngazi ya mkoa ambavyo viko viwili. Cha kwanza kinaweza kikafanyika kuanzia mwezi wa 3, wa 4 mpaka mwezi wa 5, hakijafanyika. Cha pili kinaweza kufanyika kuanzia mwezi wa 7, wa 8, so far mwezi wa 8 ndio umeanza, nacho bado hakijafanyika, na hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa ili watu wapate kuwa aware kwamba ni kwa nini vikao vya chama havijafanyika. Lakini zaidi ya hivyo, achilia hilo, katibu mkuu amempa kibali mtu ambaye asiyestahili kuwa kiongozi kwenye chama kwa sababu so far sio mfanyakazi, na huyu si mtu mwingine bali ni mwenyekiti wa TUICO Taifa. Lakini ukiachilia mbali hilo, chama, katiba ya chama haiko smart kiasi hicho. Watu tungeweza kukata rufaa before wakati wa taratibu za uchaguzi ili kumkatia rufaa kwamba huyu mtu hastahili, kwamba hana vigezo, kwa sababu chama ni cha wafanyakazi, hivyo viongozi lazima wawe ni miongoni mwa wafanyakazi. Na bahati nzuri au mbaya, niseme ni bahati nzuri kwamba chama chetu cha TUICO kina wafanyakazi ambao wanatoka kwenye taasisi nyingi nyingi za serikali, mashirika na makampuni, lakini pia makampuni makubwa ya binafsi kama Tanga Cement, TBL, Coca-Cola na makampuni mengine mengi, ambako kuna hazina ya wafanyakazi ambao wako smart, wangeweza kuchukua nafasi hiyo ya kukiongoza chama. Sasa tunaongozwa na mtu ambaye sio mwanachama. Ni kama chama cha wanandoa kiongozwe na mtu ambaye yeye hana ndoa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa niliandika barua yangu nikielezea kuhusiana na hilo pia. Katiba ya chama inasema vizuri. Katiba ya chama imemruhusu katibu mkuu wa chama pekee ndiye mtu anaweza kugombea nafasi ya uongozi akiwa ana umri wa zaidi ya miaka 60. Sasa kama katiba inasema ni katibu mkuu pekee, maana yake mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Lakini so far mbaya zaidi ni kwamba ndugu Paul Sangeze alitoa taarifa za uongo kwenye mkutano mkuu wa TUICO Taifa wakati wa uchaguzi, akidai kuwa yeye ni mwajiriwa wa kampuni ya Coems Development. Na kampuni ya Coems ameajiriwa kama meneja mwandamizi, lakini kampuni ya Coems Development ni kampuni yake mwenyewe, mali yake yeye mwenyewe na familia yake. Kampuni ya Coems Development imesajiliwa mwaka 2014 mwezi Novemba, na hizo ni taarifa ambazo tumezipata kutoka mamlaka ya usajili BRELA, na haijawahi kufanya annual return, taarifa ya utendaji za mwaka hata mara moja toka imesajiliwa. Sasa mtu ambaye ameshindwa kusimamia kitu chake mwenyewe anaweza vipi kusimamia wafanyakazi jamani? Kuna vitu vingine vinafanyika ndivyo sivyo na vinatia huzuni na uchungu sana. Sasa zaidi ya hivyo, nitamnukuu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, aliwahi kusema siku moja kwamba ukizoelea kula nyama ya watu hautokaa uache. Katibu mkuu ambaye ni mtendaji wa chama amezoelea kufanya mambo vile anavyoona yeye ni sawa kwa namna yake, lakini chama kinaongozwa na katiba. Hivyo tunapaswa kufuata katiba ya chama, tunapaswa kufuata miongozo ya chama. Sasa mtu kama hafuati miongozo ya chama, maana yake katiba pia imesema wazi kwamba kiongozi yoyote wa kuchaguliwa ikiwa atavunja katiba, atatenda mambo kinyume na katiba, anapaswa kusimamishwa uongozi. Kwenye barua yangu niliyomwandikia katibu mkuu, nilinukuu kifungu hicho kwamba kutokana na yale unayoyatenda kwenye chama unapaswa kusimamisha uongozi. Lakini ajabu na kweli, mimi ambaye nimeandika barua hiyo ndiye niliyesimamishwa uongozi. Ukiachilia hivyo, chama chetu cha TUICO kina shida ama hakijajiimarisha kiuchumi ama kifedha, kwa maana ya kwamba hakina vitega uchumi vyovyote. Sasa katibu mkuu angejikita kukiimarisha chama kwa ajili ya kujenga miundombinu pamoja na miradi mbalimbali ya kukiwezesha chama kuwa na uwezo wa kiuchumi ili kiweze kujiendesha chenyewe na kisitegemee michango ya wanachama. Kwa mfano, vipo vyama ambavyo ni smart vimejiimarisha kwenye eneo hilo kama chama cha walimu, lakini TALGU, chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa. Lakini ukiachilia mbali hilo, nitamnukuu rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wangu, aliwahi kusema, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako kama mbayuwayu.
Nyinyi kama wanahabari, hizi habari ambazo mimi ninawaambieni hapa leo, inawezekana mimi nikasema kitu pengine kikawa hakiko sawa ama kiko sawa, lakini pia kwa sababu ninawazungumzia watu ambao wapo, niwape assignment mfuatilie, niwape assignment mchunguze. Lakini nia yangu, kwa nini nimeamua kufanya hivi? Nimeamua kufanya hivi kwa sababu TUICO kama chama cha wafanyakazi ni chama ambacho kiko chini ya mamlaka. Kuna mamlaka ambazo zinasimamia. Kwa mfano msajili wa vyama vya wafanyakazi ni mamlaka ambayo inasimamia vyama vya wafanyakazi. Lakini pia kwa haya ninayoyasema ambayo yanaendelea kwenye chama chetu cha TUICO, kimsingi nia yangu na dhamiri yangu, ziko mamlaka ambazo zinaweza zikafuatilia, kwa sababu sisi kama wafanyakazi tumewekeza pesa zetu pale, tunakatwa pesa zetu, tungeweza kufanyia vitu vingine, lakini kukatwa kwetu pesa, basi zile pesa zitumike sawasawa na dhamiri ama nia ambayo tumekatwa kwa ajili ya chama kuendelea ama chama kuweza kutekeleza majukumu yake kwa mustakabali wa maendeleo ya wafanyakazi, kupigania haki za wafanyakazi. Nimemwandikia katibu mkuu, na kwenye kumwandikia katibu mkuu nimerejesha pia pesa ambayo ilikuwa ni posho ya kikao kile ambacho mimi nasema ni batili, shilingi 90,000 nimeirejesha. Lakini pia nimemwandikia katibu mkuu kumweleza dhamiri yangu ya kwamba kwa sababu ameshindwa kuyatolea majibu yale ambayo nimemuuliza kwa ajili ya maslahi ya chama, nimemwambia kwamba wazi nachukua hatua ya kutoka nje ya chama na kwenda kutoa taarifa ambayo hiyo taarifa itashughulikiwa na mamlaka ambazo zinahusika ili kuweza kufuatilia, kuchunguza na hatimaye kutoa maamuzi ambayo yatakuwa ni kwa manufaa ya chama, yatakuwa ni kwa manufaa ya wanachama kwa ujumla.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.